Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ameagiza kufanyika uchunguzi wa kina kwa matumizi ya zaidi ya shilingi milioni 400 zilizotumika kujenga kituo cha afya Munzeze wilayani Buhigwe mkoani Kigoma baada ya kutoridhishwa na ubora wa majengo ya kituo hicho. Dr. Mpango ametoa agizo hilo wakati alipokagua mradi wa ujenzi wa kituo hicho ambacho kikikamilika kinatarajiwa kutoa huduma kwa zaidi ya wakazi 25,000 wa kata hiyo. Wakati wa ziara yake ya kikazi ya kukagua miradi ya maendeleo inayopatiwa fedha na serikali ambayo mkuu wa wilaya Buhigwe Kanali Michael Nyayalina ameahidi kutekeleza maagizo ya waziri.
Sijaridhika na matumizi ya hizo milioni 400 zilizoletwa hapa na serikali, kwa sababu sehemu iliyobaki ni kubwa kuliko milioni 50 zilizobaki. Ningefurahi kweli kama ni swala la milioni 50 hapa, lakini nikileta milioni 50 hapa hutafanya hiyo kazi, si ndivyo? Si ndio ukweli wenyewe? Sasa nipate kwanza maelezo ili kama kuna mtu alitia mkono wake humo, na huyo ni halali yangu.
Lakini kituo hiki kilikuwa na mambo mengi ya ovyo ovyo, Mheshimiwa Waziri. Taarifa zingine nilizipeleka kwa wakubwa wangu ngazi ya mkoa, wanajua.
Sawa. Aha.
Ndio Mheshimiwa Waziri.